بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku tukufu kwetu. Siku hii ni siku tukufu. Leo hii biidhnillah walhamdulillah tumeswali salatul Eid, Eidul Adha, alhamdulillah, tukiungana na ndugu zetu ambao wako katika majumba matukufu ambayo ni nembo miongoni mwa nembo za dini hii ya Uislamu, dini iliyokuwa tukufu. Alhamdulillah. Ndugu zangu, tumemhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa ahlul lithana. Bila shaka yeye Allah jalla wa ala anastahiki kusifiwa na huwa anapenda hivyo. Kadhalik tukamtakia sala na salam Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye yeye ni sababan li khalasika minan nar, ni sababu yeye biidhnillah subhanahu wa ta'ala ya kuepukana na moto wa Allah, moto wenye kuunguza. Kadhalik ni kwa sababu yake yeye Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam tukamjua Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ulama wanataja jambo lililokuwa bora katika dunia hii ni maarifatullahi subhanahu wa ta'ala wa tauhiduhu wa dhikruhu, ni kumjua yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika na kumpwekesha yeye jalla wa ala, kadhalika na kumtaja yeye subhanahu wa ta'ala. Hilo ni jambo kubwa katika ulimwengu huu. Kadhalika na jambo kubwa siku ya Kiyama ni kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, kwa muda huu mchache tutakumbushana alama na dalili ambazo za kujua kwamba moyo wako uko salama au moyo wako umekufa. Situ alamati li salamati alqalb, alama sita ambazo utajua wewe kama moyo wako una afya au moyo wako una shida. Ameyataja, nitataja maneno haya katika ile maana aliyotaja Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake Ighathatul Lahfani min Makaidi Shaitan. Ndugu zangu, pande hili la nyama ambalo ni moyo ndiyo shida, bali Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametaja kwamba likitengemaa pande hili la nyama, basi salaha aljasad kullu, mwili wote utakuwa umetengemaa, na likiharibika pande hili la nyama, basi usitaraji kwamba mwili pia utakuwa salama. Ametaja jambo la kwanza, ukitaka kujua kama moyo wako uko salama ni kathratu dhikrillahi subhanahu wa ta'ala, ni kukithirisha kumtaja Allah jalla wa ala. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi ma'na qawlihi ta'ala subhanahu wa ta'ala, wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat, akasema almurad alladhina yadhkuruna Allaha subhanahu wa ta'ala fi Fi adbari salawat wa ghuduwan wa ashiyan, kadhalik wa fi almadaji' wa kullama istayqadha min nawmihi wa kullama ghada aw raha min manzilihi dhakara Allah subhanahu wa ta'ala. Ameyataja maneno haya Imamu Nawawi katika kitabu chake Al-Adhkar. Ibn Abbas radhiallahu anhu wakati anaeleza maana ya aya Allah subhanahu wa ta'ala, wadhakirina Allah kathiran wadhakirat, wale wanaume wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, wadhakirat, na wale wanawake ambao ni wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Allah jalla wa ala asema a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia wao msamaha mkubwa na malipo yaliyokuwa mengi. Akasema maana yake ni wakati gani mtu ataitwa kwamba huyu ni adhakir lillahi subhanahu wa ta'ala kathira? Akasema ni yule ambaye anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kila pale anapomaliza swala tano, ima na alfajiri ile idadi ya swala tano, kila anapomaliza analeta adhkar. Kuna adhkaru baada salawati almaktuba, kila baada ya swala ya faradhi kuna adhkar na hakuna dua, kwa sababu ndani ya swala ziko sehemu ambazo wewe zimewekwa kwa ajili ya wewe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa wakati wa kusujudu kadhalik na wakati wa tashahud kabla ya salam, ukiwa tashahud al-akhir kabla ya salam, ule ni wakati wa kumtaja wa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kinachofuata baada ya swala ni adhkar, baada salawat al-maktuba ni adhkar. Kwa hiyo yule ambaye anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kila baada ya swala ya faradhi, kadhalik akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni, adhkaru sabah wal masaa, adhkari za asubuhi pamoja na adhkari za jioni. Na yule ambaye anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kulala, kadhalik yule ambaye anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kuamka, kila anapoamka dhakara Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalik kila anapotoka nyumbani kwake au anapoingia nyumbani kwake dhakara Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa na namna hii ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno ya Ibn Abbas hibrul umma, anasema kwamba huyu anaingia katika jumla ya wale wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Ayuha nasu ibadallah, ukijiona wewe unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala sana, basi hiyo ni alama ya kwamba wewe moyo wako una afya na moyo wako uko salama. Kadhalik kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kusomesha, hiyo kadhalika ni katika dhikri llahi subhanahu wa ta'ala. Ukijiona wewe umeghafirika, huna dhikri, bali unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa uchache, kama vile wanafiki, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewataja wanafiki, wala yadhkuruna Allah illa qalila, hawamtaji Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kidogo mno. Bali mu'min ametakiwa na Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Al-ayat. Mu'min anatakiwa amtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, bali Allah jalla wa ala ametaja faida za wewe kumtaja yeye subhanahu wa ta'ala. Huwa alladhi, ni yeye Allah ambaye yusalli, anawaswalia, na swala ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja ni kumtaja yeye, mala dhikruhu inda almala'il a'la, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa anakutaja wewe mbele ya wale watukufu wa juu, mbele inda almalaika, mbele ya malaika anakutaja kwa sifa zako na vile unavyofanya twaa, anakusifia na kukutaja mbele ya malaika. Kadhalika ni sababu ya Allah kukutoa katika kiza la shirki, kadhalika kiza la nifaq na mambo mengine ambayo yanasumbua moyo wako, anakupeleka katika nuru, nurul huda, nuru ya uongofu wa kuifuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa. Kwa hiyo ukijiona wewe unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, basi ujue moyo wako una afya na moyo wako ni salama, na kama ni vinginevyo, basi simama uanze kuelekea katika kumtaja Allah jalla wa ala. Jambo la pili akataja ataallumu inda fawati alwird, ni mtu kuumia pindi anapopitwa na ule wirdi yake. Mtu ana utaratibu, kwa mfano kwa siku anasoma juzuu moja au mbili ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, au ana utaratibu wa kuamka usiku qiyamul layl, Akipitwa na ile wirdi yake, basi moyo wake unaumia. Nisikuambie akipitwa na mambo ya faraidh, bali tunafahamu kuna watu hawajali hata kama kipindi cha swala kwake itapita, la yahumuhu hadha, wala kwake halina shida na wala halina umuhimu wowote. Mtu kama huyu ana shida. Bali mtu ambaye anapata maumivu pindi anapopitwa na wirdi, ule utaratibu aliouweka kwa siku, ima ni mchana au ni usiku, ikatokea labda amepitwa kutokana na usingizi au jambo lingine, basi anapata maumivu ndani ya moyo wake. Abdurrazzaq al-Badri hafidhahullahu waraa alikuwa anataja kisa katika mji wa Madina. Yuko mzee mmoja, yeye alikuwa ni mwenye kudumu na kuchunga na kuhifadhi vipindi vya swala tano. Anasema siku moja usiku alikuwa anaweka saa yake inamwamsha kuweza kuwahi swala alfajiri. Siku moja akapitwa na alfajiri kwa sababu saa yake ilikuwa ni mbovu. Alipoamka asubuhi muda umepita wa swala alfajiri. Anasema huyu alishinda msikitini kutwa nzima, ikiwa kama ni kafara na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kwa kule kupitwa na swala alfajiri, swala iliyokuwa bora. Mara ngapi wewe umepitwa na swala alfajiri na wala huna habari na wala hujali? Watu kama hawa, wale ambao wanapata maumivu pindi wanapopitwa na jambo fulani, utaratibu ambao ameuweka ndani ya maisha yake, basi ukiona una tabia kama hiyo, basi hiyo ni alama kwamba moyo wako uko salama na moyo wako una afya. Kadhalik, jambo lingine, an yakuna shahihan bilwaqt, ni mtu kuwa ni mchoyo na wakati wake. Anautumia wakati wake katika kufanya yale mambo ambayo yanamnufaisha, na wala hatumii wakati wake katika yale mambo ambayo hayana manufaa. Ukijiona wewe una ubakhili na muda wako hutaki upotee. Mara ngapi watu wanapoteza nyakati zao na muda wao katika mambo ya lahwi, katika mambo yasiyokuwa na msingi, katika mambo ya upuuzi, ima katika ushabiki wa mipira au katika mambo ya miziki au katika mambo ya upuuzi katika ulimwengu. Yanamshughulisha mambo hayo, na wala hautumii wakati wake katika kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukijiona wewe ni mchoyo na ni bakhili kwa muda wako, hutaki upotee bure bure, basi hiyo ni alama kwamba wewe afya yako, moyo wako una afya na moyo wako uko salama. Jambo lingine, hamuhu al-akhirah, yeye hima yake kubwa ni akhirah, na wala hana jambo lingine la kidunia. Akifanya jambo la kidunia ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa ajili ya akhira yake, na wala hafanyi kwa sababu ya mambo ya kidunia. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika maana ya maneno anasema jalia dunia kama vile ni choo. Jalia dunia kama ni choo. Chooni mtu unakwenda wakati wa haja maalum, na wala huwezi kumwona mtu anakwenda chooni anakwenda kule kwamba hebu ngoja nikapumzike chooni. Jalia hii dunia ni kama choo, unakwenda kwa haja maalum. Lakini kuna watu wanapumzika kabisa, na mtu anaingia katika ulimwengu hapati muda wa kutafuta akhira yake. Ukijiona wewe hima yako ni darul akhira, wewe ni nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala akhira, basi hiyo ni alama kwamba moyo wako uko salama. Lakini pia jambo lingine ni taadhimuhu lis-salah, ni kule kuadhimisha kwake na kuitukuza ibada ya swala. Ukijiona wewe swala tano kwako imekuwa ndio jambo la kwanza, basi hiyo ni alama kwamba wewe moyo wako uko salama. Ndugu zangu, swala ni mizanu, ni yaumi, yani ni mizani ya siku. Ukitaka kujiona wewe ukoje, basi jipime katika swala. Ukoje na swala tano wewe? Swala tano ukoje? Unawahi au kila siku unachelewa? Kuna baadhi ya watu yeye ima atamkuta imamu yuko rakaa ya mwisho au imamu yuko katika tahiyya. Yani kama kuna wakati aliwahi safu ya mbele na akadiriki takbiratul ihram nyuma ya imam, basi ni mara chache sana. Wewe una shida. Bali ulama wametaja swala la ibada ya swala tano, pima hata kwa mfano mtu amekuja kwenu kuchumbia, anataka kuoa kwenu, basi mpime katika ibada ya swala tano. Uliza watu waliokuwa nao, anaoishi nao katika mtaa, huyu vipi kuhusiana na swala? Vipi kuhusiana na swala alfajiri huyu? Wakikwambia bana hapo hamna kitu, hamna mtu. Pima mambo kwa swala tano. Ukijiona wewe unataka kujua kwamba nafsi yako ikoje, basi pima kwa swala tano. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wakati anakufa alitoa wasia, as-sala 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 wa ma malakat aymanukum, swala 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 na wale ambao inamiliki mikono yenu ya kiume. Ayuha nasu ibadallah, ibada ya swala tano, swala tano ni jambo adhimu. Bali Allah subhanahu wa ta'ala amewataja wale watu vibaya, wale ambao wanapoteza swala tano, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u ash-shahawat wa sawfa yalqawna ghayya.
Wakaja watu baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutaja historia anbiya ambao walikuwa wanachunga swala, walikuwa wanachunga birri alwalidain, kuwaheshimu na kuwafanyia wema wazazi wawili, akasema wakaja watu fakhalafa min ba'dihim khalfun, wakaja watu baada ya hawa anbiya wal mursalun, adha'u sala, walipoteza swala, wattaba'u shahawat, na wakafuata matamanio ya nafsi. Na kama na ulama wanataja sio kama walipoteza swala kwa maana lam yakun yusalli bil kulliya, la, sio kama waliacha kuswali kabisa, bali mmoja wao alikuwa aswali swala ya adhuhuri mpaka unapoingia wakati wa swala la asiri, na alikuwa aswali swala la asiri isipokuwa unapoingia wakati wa swala ya magharibi. Ukijiona wewe uko hivyo, basi ujue moyo wako hauko salama, una shida katika nafsi yako, lazima usimame. Vipimo hivi ulama wamevitaja ili kutaka kujijua. Usimnyoshee mtu kidole, jipime wewe mwenyewe, fanya tathmini katika nafsi yangu. Je, katika kumtaja Allah mimi nikoje? Je, ninapopitwa na muda hivi nikoje? Wa hakadha. Ayuha nasu ibadallah, leo ni siku adhim kama tulivyosema, kuna ibada inafuata baada ya hapa, ibada ya kuchinja. Tusipoteze muda sana, watu waelekee katika vichinjo vyao, wachinje vichinjo vyao, sehemu wale, sehemu wawasaidie wale majirani, na sehemu wawasaidie wale maskini. Na kama watu watachinja, Waislamu watachinja kwa ujumla wao, basi nyama zitakuwa ni nyingi, bali wakati mwingine zinaweza zikaoza nyama, lakini kwa sababu watu wamekuwa ni wazembe, watu wamekuwa ni wavivu katika vichinjwa. Utakuta mtu anamiliki simu mfano ya 550,000 mpaka 600,000, lakini anashindwa kichinjwa cha mbuzi ambazo kimekwenda sana 100,000. Hii ni mwaka hadi mwaka. Muislamu unashinda, wewe unashindwa kuwekaweka akiba. Ukifika wakati kama huu uchinje unashindwa. Waislamu hawashindwi, bali wamekuwa ni wanyonge, kuvizia vizia na kupiga piga simu, vipi huko, kuna nyama huko? We ni mzembe, unashindwa 100,000, unamiliki simu ya 500,000, bali ndani ya simu yako kuna fedha. Kwa nini unashindwa kutekeleza ibada kama hii adhimu? Hii ni ibada adhimu kwa kila Muislamu kuhakikisha anaisimamia kisawasawa. Allahumma aiza al-islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wa naqis a'da'aka wa a'da'a din. Allahumma tawaffana muslimin wa ahyina muslimin walhiqna bis-salihin ghayra khazaya wala maftunin. Allahumma qatil kafara alladhina yukadhibuna rusulak wa yasudduna an sabilik waj'al alayhim rijzaka wa 'adhabak. Allahumma qatil kafarata alladhina utul kitab ila al-haq. Wa sallallahu wa sallama wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal.